Ni mchezo utakuwa mgumu kwa sababu ni mchezo wa mtoano, lazima mshindi apatikane. Tunajua Azam ni timu ngumu, tumecheza nao kwenye mechi za ligi. Tunajua ugumu wao na tunajua uzuri wao, jinsi ambavyo wanashambulia, jinsi wanavyojilinda. Sisi ambacho tunatakiwa kufanya kimbinu ni kuwa makini kwa 100% wakati tunajilinda na kuboresha sehemu yetu ya kushambulia wakati tunashambulia, ili nafasi tunazopata tuzibadilishe kuwa magoli kwa haraka. Kwa nafikiri mchezo utakuwa mzuri, kama nilivyosema awali kuwa ni mchezo wa mtoano, lazima mshindi apatikane. Kwa kikubwa kama nilivyosema ni kuwa makini tu 100% wakati tunajilinda, hasa wakati tunajilinda, kwa sababu wanacheza mpira haraka, wana speed, wanaposhambulia. Kwa kubwa ni kuwa makini na tukipata mpira tuweze kushambulia.
Yes, Namungo, it's a difficult team to play, but they can play, not only counter-attack. So we are ready for the two options because sometimes they will start to play and they play well. And of course, they are very good in counter-attack. So we prepare the player for the two options. Tactically, it will be important for us to have a big discipline, to identify the situation fast, to analyze the situation fast, and to give the good answer fast. Because if you let time to this team, we can be in trouble. So the idea is to be very operational tactically, and with the ball, we need to play fast with the ball because they have a very good organization. One more time, difficult to move, and if you don't use the ball correctly, the game will be very difficult for us.